Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tuzungumze, tufikie maridhiano ya kuzizika tofauti zetu. Hili ndio lengo langu. Tuzungumze, tufikie maridhiano, tuzike tofauti letu. Sisi ni taifa hili moja, wala hakuna mwenye cheti akasema mimi nina cheti cha kumiliki Tanzania. Hakuna. Wote ni Watanzania, wote tuna haki sawa. Hakuna mbora wetu mbele ya sheria. Mbora wetu ni yule anayefuata sheria. Kwa hiyo hii inatusukuma kwamba kuna haja ya kukaa kuzungumza, kama kuna tofauti tuzizike, tufungue kurasa mpya za maelewano ndani ya Tanzania. Tuoneshane upendo na mshikamano ili tudumishe amani yetu. Tuenzi utu wetu, uzalendo na utanzania wetu kwa kufuata mila kama nilivyosema, desturi, silka na mambo mengine ya Kitanzania. Ninasisitiza tujadili kwa kuongozwa na kuzingatia historia, mila, tamaduni, silka, desturi zetu na muktadha wa hali ya kiuchumi ya nchi yetu. Kuna mazoea ya kuangalia demokrasia ya vyama vingi kwa kulinganisha na nchi ambazo tunatofautiana kihistoria, kiutamaduni, maendeleo ya nchi na hata muktadha wa kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi. Jambo hili sio sahihi. Demokrasia ya wenzetu hata kule mfumo huu ulikoasisiwa na wenyewe wana yao, na demokrasia yao haiwezi kuwa sawa na yetu, wala ya kwetu haiwezi kuwa sawa na yao. Ni kwa sababu demokrasia haina formula. Haina formula kwamba ukichukua moja kwa moja na moja ni mbili na haibadiliki. Haina hivyo. Inaenda na historia ya nchi, uwezo wa kiuchumi wa nchi, mila na desturi za nchi na mambo mengine katika nchi, mwenendo wa siasa kwenye nchi. Hivyo huwezi kuchukua demokrasia ya taifa lenye miaka 200 na ukalinganisha na ukataka iwe sawa na demokrasia ya taifa la miaka 60. Sisi bado tunaitwa wachanga wa demokrasia. Kwa hiyo tunakwenda kwa uchanga wetu, na katika uchanga wetu kuna mambo mengi yatatokea. Tutagongana, tutasemana, lakini turudi, tukae, tuelekezane, tuelimishane, tujadiliane na tukubaliane, tuende na siasa zetu. Ndugu zangu viongozi na wanasiasa wenzangu, kuna msemo wa zamani ulikuwa unasema amani hupatikana kwa ncha ya upanga. Lakini kama ilivyosema, huu ni msemo wa zamani, enzi hizo. Nadhani kwa wale mnaotizama filamu za Kituruki zile zinazoonyeshwa, mnaona jinsi walivyopata amani kwa ncha ya upanga. Kwa hiyo huu ni usemi wa wakati huo. Wakati wetu tulio nao, amani hupatikana kwa ncha ya ulimi. Ni ndimi ndizo zinazoleta amani kuliko fimbo, upanga na mambo mengineyo. Na hii inaonyesha umuhimu wa kukaa na kuzungumza. Tuna mfano mzuri ndani ya nchi yetu, Zanzibar, mimi ninakotoka. Tuliamini labda amani hupatikana kwa ncha ya upanga, tukajaribu. Tuliipata amani kwa ncha ya upanga miaka hiyo ilipokuwa ikifanya kazi 64. Lakini baadaye huku mbele haikuwezekana. Amesema hapa Zitto nadhani au nani, 2001 tulijaribu, haikuwezekana. Lakini Zanzibar mnayoiona leo, amani imepatikana kwa ncha za ndimi. Watu walikaa, wakazungumza, wakajadiliana, wakaambizana, wakaelimishana. Wakasema hakuna haja, tukaeni tujenge Zanzibar yetu. Ndio yanayotokea leo pale. Ni mazungumzo na sio nguvu wala ugomvi wala matusi wala kutishana. Hapana, ni mazungumzo. Hivyo basi nikuombeni wenzangu, wenye viti wenzangu wa vyama vya siasa, Tusitazame yaliyopita, tutazame mbele kwa matumaini. Tuweke nguvu yetu pamoja kujenga Tanzania mpya yenye kusameheana, yenye kuheshimiana na kufungua kurasa mpya za kwenda na demokrasia yetu Tanzania. Kama mlezi, nilisema hapa, kama mkuu wa nchi kunanipa jukumu na wajibu wa ulezi. Na kama mlezi natakiwa kuwa mvumilivu, msikivu na mwenye kusamehe. Na niko tayari kufanya yote haya. Nitasikiliza, nitavumilia mnayoniambia, mnayonikosoa, na niko tayari kusamehe pia ili tuende vyema. Lakini mambo haya ni pande mbili. Mimi nimeshasimama hapa kusema hayo, na ninasema mbele yenu, wengine wako kwenye vyombo vya habari wananiona na ulimwengu unanitizama. Niko tayari kuvumilia, kustahimili na kusamehe. Lakini nanyi wenzangu wa vyama vya siasa muwe tayari kwenye haya, kufuata sheria, kujadiliana na tufikie pazuri. Tuzike tofauti zetu za nyuma, tufungue kurasa mpya za kuendesha siasa ndani ya nchi zetu. Niko tayari kusikiliza wenzangu, tushawishiane kusameheana. Najua kuna mengi ya kusikiliza pia. Kuna madukuduku, kuna hasira, kuna malalamiko, kuna nongwa yanayotokana na uchanga wetu wa demokrasia. Si mengine, ni uchanga tu wa demokrasia. Vile vile najua kwamba vyama vya siasa vina maoni pamoja na wadau wengine, vina maoni na mapendekezo yanayopaswa kufanyiwa kazi na serikali. Tuko tayari kuyapokea na tutayafanyia kazi. Tuzungumze, tuone njia bora ya kufanyia kazi hayo ambayo yanatukwaza ili tutoke hapa tulipo. Kama nilivyosema, hakuna mwenye cheti cha kumiliki nchi hii, ni nchi yetu sote. Kwa hiyo amani, utulivu, demokrasia itaendeshwa na sisi wote. Ni mfumo tu wa kidunia kwamba huyu anaongoza, huyu anakuwa namba mbili, huyu atakuwa mpinzani wake, huyu atakuwa nini, hivyo. Lakini wote ni Watanzania tunaotakiwa kuendesha nchi hii. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kujivunia kwa hatua tuliyoifikia katika kuimarisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Tumeongeza idadi ya vyama vya siasa kama ilivyosemwa hapa kutoka 13 mwaka 1995 vilivyoshiriki uchaguzi wakati ule hadi sasa tumefikia vyama 19 vilivyoshiriki uchaguzi mwaka jana, na hivi ni vile vyenye usajili wa kudumu. Na kama nilivyotangulia kusema awali, vyama vingine zaidi vinaomba usajili na kazi inaendelea. Wanachama wa vyama hivyo vya siasa na viongozi wao wana uhuru wa kufanya kazi zao za kichama na kisiasa kisheria, huku wakitumia vyombo vya habari vilivyo huru kujitangaza na kunadi sera zao. Suala la msingi hapa ni kufuata sheria za nchi na kuhakikisha tunafanya siasa ambazo hazicheleweshi au kuvuruga maendeleo ya nchi yetu. Changamoto hazikosekani. Ndio maana kuna mijadala kama hii inayofanyika ili kubadilishana mawazo na kukabiliana na changamoto zilizopo na kuona namna bora ya kuzitatua. Lengo la mijadala kama hii ni kujenga na sio kubomoa. Hivyo ni wasihi kwamba katika mijadala itakayoibuliwa kwenye mkutano huu leo, naomba pia mjadili namna bora ya vyama vya siasa vitakavyoweza kufanya mikutano ya hadhara bila kuvunjwa kwa sheria za nchi. Bila kuvunjwa kwa sheria za nchi. Najua kuna sheria msajili wa vyama vya siasa, sijui sura 11 kama hivi au kifungu 11 nadhani, Kinatoa jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara. Lakini kuna sheria ukanuni za jeshi la polisi na zenyewe zina mwongozo wa kufanya mikutano ya hadhara. Mnakwenda, mnafuata, mnafanya bila vurugu, bila matusi, bila kutukanana, bila kuharibu mali za nchi. Inapotokea mnafanya kinyume, sheria zinachukua mkondo wake. Na sheria zimeeleza kufungiwa, kufanywaje, kufanywaje, kufanywaje. Isingekuwa kuna haya matendo haya, mikutano isingefungiwa. Lakini ndugu zangu, mnaichukulia mikutano kama mmepata uhuru wa kuriot, kutengeneza civil strife, sijui fujo za kijamii. Hatuendi hivyo. Sheria lazima zichukue mkondo wake. Kwa naomba mjadili na mjifunge wenyewe hapa jinsi mtakavyokwenda kufanya mikutano ya hadhara. Nataka msajili jeshi la polisi, kaeni na hawa watu muone, kwa sababu ni haki yenu, ni haki yenu ya kikatiba zenu na kikatiba ya nchi kufanya mikutano, kunadi sera zenu, lakini mnaivunja nyinyi wenyewe, mnajinyima nyinyi wenyewe. Hakuna atakayekubali. Anaongoza nchi, unatoa kibali kafanyeni mikutano, mnakwenda mnapita kuvunja magari ya watu, kufanyaje, kuvuruga, kunini. Nani anakubali? Hakuna atakayekubali, mtafungiwa tu. Lakini onesheni siasa za kistaarabu, onesheni ukomavu wa kisiasa, onesheni kwamba nyinyi ni wanasiasa mnaojua nini mnafanya, sio watoto wadogo. Wanaofungiwa ni watoto wadogo wa shule, ndio wanaambiwa mkifanya hivi bakora, mkifanya hivi hivi, sio watu wazima kama sisi. Kwa hiyo kaeni mjadili jinsi mtakavyoweza kufanya. Tukiyaona yana maana tutafungua, tukiyaona bado tutaendelea kujadiliana, lakini la muhimu ni kupata haki yenu ya kufanya mikutano hiyo ya hadhara. Ndugu zangu, leo mmekutana kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini, ukiwa ni mjadala wa kawaida wa wadau kukutana na kubadilishana mawazo. Natambua kwamba mkutano huu umewakutanisha vyama vya siasa na wadau wengine wa demokrasia zikiwemo asasi za kiraia. Sasa niongee na asasi za kiraia na wadau mliopo hapa kuiga utamaduni huu wa Baraza la Vyama vya Siasa wa kuandaa mijadala ya kistaarabu ya kisiasa, ya kistaarabu ya kisiasa yenye kuelimisha wananchi na sio kupotoa wananchi. Ni ukweli kwamba majukwaa haya kwa sasa yamelala, lakini yamelala kwa sababu. Kwa hiyo mtakapojirekebisha na kufanya vizuri, hata sisi tunataka wananchi waelezwe mambo yaliyopo nchini, mazuri yaliyopo nchini, kama kuna kasoro zilizopo zisemwe, kwa sababu zikisemwa sisi tutapata kuzisikia, tutapata kujirekebisha. Zisiposemwa hatuzisikii, mtakuwa huko mnafukuta ndani kwa ndani, hatujui mlionayo, tunaona tu mnanenepa kwa pressure na stress. Tunajua mambo mazuri, kumbe ma pressure na ma stress yamewajaa huko ndani. Lakini mkifunguka, mkioffload, mkisema, tutajua kuna nini huko, nasi tutapata kufanyia kazi. Nimesema nchi hii ni yetu. Nchi hii ni yetu, hakuna anaye miliki hii nchi. Kwa hiyo mkisema, wale ambao tumepata idhini ya wananchi kuongoza, tutafanyia kazi, turekebishe, tuende vizuri.